Siogope. Mimi nimekuja hapa mbele ya madhabahu kumwaibisha shetani aliyonitesa zaidi ya miaka 16. Nilikuwa mlevi mno mno mno, na nilikuwa navuta sana sigara, bange miaka 16.
Aha.
Baada ya hapo nyumbani tulikuwa na king'amuzi, huku nalewa, ila king'amuzi walikuwa wakiweka alaizi, huku nimelewa.
Huku umelewa.
Wakishaweka alaizi, nikiona watu hivi walivyojaa, nikaa naenda na mimi naangalia, nashangilia, nimelewa.
Ukiwa umelewa unashangilia.
Nikiwa nimelewa nashangilia watu walivyojaa eneo hili. Baada ya hapo kasikia tarehe 5 ile ya kesha usiosahaulika, nikasema mama, inatakiwa twende Kawe, maana mimi nilikuwa mlevi, mama muuza pombe.
Ndio. Aha. Aha.
Ndio mimi mlevi, mama muuza pombe.
Wewe mlevi. Aha.
Baada tulivyokuja hapa tukakesha vizuri na tukarudi nyumbani vizuri. Tulivyofika nyumbani, yani mimi ulevi niliuacha huku huku, sijanywa tena, huku huku Kawe nikauacha mpaka leo sinywi pombe, hata kuvuta sivuti.
Uliuacha wapi? Ulikuja nao ukauacha?
Baada ya hapo nikafunuliwa, nikaanza biashara, nikaanza kuuza nyanya, mboga. Muda wa mwezi mmoja nikafungua duka.
Umefungua duka.
Nikafungua duka, ila mtume sikuja na picha, picha ziko kwenye simu ya mwanamke.
Mwanamke yuko wapi?
Yupo nyumbani, ila mwezi ujao tutakuja naye ili aje na hizi picha.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Haya ya. Umefurahi? Unatoka wapi?
Dodoma.
Ulikuwa mlevi kupindukia.
Nilikuwa mlevi kupindukia. Baada nilikuwa mlevi sana na nikawa navuta sigara sana. Yaani kulala
Lakini ukiona watu wanaangalia Arise and Shine, umelewa,
nilikuwa nimelewa, naenda kwenye TV nafurahia watu walivyo, nashangilia watu walivyojaa.
unashangilia
Baadaye nikapata wito wa nije huku.
kwamba uje huku. Ulipokuja
Nilipokuja huku nikaacha pombe,
ukamwachia nani ulevi huku?
nikauacha tu mtaani.
Haya kataba. Umefurahi?
Nimefurahi mtume pia hapo hapo nilivyorudi, nilivyoacha pombe nilirudi na mafuta ya upako na maji ya upako. Kukaa kuna jirani yetu alikuwa ameungua mguu ni kidonda. Nikawa kila siku tuko na mke wangu naenda tunamsafisha na maji ya upako na mpaka mafuta ya upako.
Na mpaka
Muda wa wiki 2 kidonda kilikauka kwisha, mpaka leo akaanza kutembea.
alikuwa atembei.
Alikuwa hatembea tembea kwa kusota, sasa hivi anatembea.
Pigieni Yesu makofi.
Na hivyo hivyo mtume, kuna baba yake huyo tuliyomponya nani mpaka mafuta aliyoponywa kidonda, naye ni kipofu.
Aliyeponywa kidonda. Aha.
Akasema, naomba kijana wangu unipeleke kule kule ulikoponea pombe.
Aha.
Leo tumekuja naye, yuko kwenye hema la wagonjwa.
Leo atakula keki ya upako na atafunguliwa.
Asante.
Ah, glory to God. Weka mikono hivi. Wewe mtu alikuwa mlevi, mvutaji, haeleweki. Sasa ameacha pombe, amefungua biashara, anarudi nyuma, anaenda mbele huyo.
Is he going backward or moving forward?
Maisha yako kamwe yatarudi nyuma.